Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Diamondplatnumz na Alikiba wana bifu kubwa sana. No, Diamond hana bifu kabisa na Alikiba, ila mashabiki ndo wanatengeneza bifu baina ya Diamondplatnumz na Alikiba. Sio maneno ya Middlesimba, ni maneno ambayo au ni ubishani ambao huwezi ukaukosa huko mtaani. Kuna wengine wanadai kwamba Alikiba ni mkali kuliko Diamondplatnumz. Wengine wanasema Diamondplatnumz ni mkali kuliko Alikiba. Wengine wanafikia hatua mpaka ya kwenda kwenye vinywaji vyao au vitu vyao ambavyo wanavimiliki. Kuna mtu mmoja akataka kumdhihirishia mwenzake kwamba Diamond na Alikiba wana beef kali sana, akamwambia kwamba tumia Diamond Karanga kutoka kwa Diamondplatnumz, then unywe au shushie Mofaya kutoka kwa Alikiba. Yule mwenzake ambaye walikuwa wanabishana naye akajaribu kutumia hizo Diamond Karanga pamoja na Mofaya ya Alikiba. Umo tumboni kukaa kama kuna unguruma unguruma fulani hivi, so kwa kuna mvurugano umo tumboni, akamwambia so umeona, so hawa wawili wana bifu, that's why umeona umetumia Diamond Karanga then na Mofaya umo tumboni hakukaliki. Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So haya ni miongoni mwa mabishano ambayo huwezi kuyakosa mtaani kwa wale wapenzi au mashabiki wa industry ya muziki wa hapa Afrika Mashariki. Au unaongea uongo huo? Ebane, siku ya jana msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka record label ya WCB Wasafi inayomilikiwa na Diamondplatnumz. Hapa namuongelea RAYVANNY Vanny Boy all the way kutoka jijini Mbeya. Mnyakyusa huyu alikuwa maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Alikuwa akitoa mafuta bure kabisa kwa mashabiki wake ambao wanaendesha bajaji pamoja na bodaboda, na bajaji hizo ziwe na picha yake. So bajaji yako ikiwa na picha yake tu, siku ya jana wamekula wese isivyokuwa kawaida. Sisi ambao tulikuwa hatuna bajaji wala pikipiki, tulitamani hata tuwekewe midomoni tu yale mafuta. So unajua watu hawataki kupitwa na vitu, so tulitamani hata tuyashike kwa mkono. Kuna watu walikuja na majenereta pale kwa mafuta yawekwe kwenye majenereta, wakati Rayvanny alisema kwamba njoo na bodaboda au bajaji ambayo ina picha yake, na alibahatika kufanya mahojiano na moja kati ya media kubwa hapa Afrika Mashariki. Aliongea mambo mengi sana. Moja kati ya mambo ambayo aliyaongea ni mahusiano yake yeye pamoja na Alikiba. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakihisi watu hao wana bifu isivyokuwa kawaida. I mean, timu nzima ya WCB Wasafi ina bifu na Alikiba kupita maelezo. La hasha, maneno hayo hayana ukweli. Siku ya jana Rayvanny alidai kwamba anamheshimu Alikiba sana sana sana. Unajua Alikiba ni moja kati ya malegend wa muziki huu wa Bongo Flava, so msanii yoyote yule ambaye anachipukia leo hii lazima aheshimu mchango wake Alikiba pamoja na Diamondplatnumz pia. So Rayvanny alisema kwamba anamheshimu Alikiba kupita maelezo, na ikitokea kuna kazi ambayo anatakiwa kufanya na Alikiba, basi hatosita kumtafuta Alikiba ili wafanye kolabo hiyo, na hisi itatikisa sana ulimwengu, kolabo ya Rayvanny pamoja na Alikiba. Na kama ulikuwa ufahamu, naomba nikujuze kwamba Alikiba ni moja kati ya watu ambao wanamheshimu sana Rayvanny na ni moja kati ya watu ambao wanapenda mziki wa Rayvanny. Kama unakumbuka siku za nyuma kidogo, kipindi Rayvanny anaachia ile Kwetu, Alikiba alijirecord video, I mean ilikuwa ni video clip inayomuonyesha Alikiba akiimba ile ngoma ya Kwetu. So Alikiba pia anamkubali sana Rayvanny kama Rayvanny anavyomkubali Alikiba. So wawili hawa wanakubaliana. Sasa kitu ambacho kilitustua wengi ni baada ya Rayvanny kusema kwamba huwa anawasiliana sana na Alikiba na kikutana naye wanapigaga sana story. Rayvanny vipi hapo kwamba huwa wanawasiliana sana na Alikiba na wakikutana na Alikiba lazima wapige story. Du, ana utani huyu. Ebane, swala hilo nahisi watu wengi sana tulikuwa tulifahamu, cause watu wengi huwa tunafikiria kwamba watu ni paka na chui, kumbe mpaka huwa wanakutana, sio na Diamond lakini ni na Alikiba, na huwa wanapiga story. Kuhusu kusainiwa kwenye record label ya Alikiba, cause right now inaonekana design fulani kama mahusiano yao yako vizuri. Rayvanny amelipinga hilo kwa kusema kwamba bado muda wa kusainiwa kwenye record label hiyo ya Kings Music hajawaza kuhusu swala hilo, cause yeye mawazo Yake yote yapo kwenye record label ya WCB Wasafi. So kuhusu kolabo yuko tayari akukutana Alikiba kupiga story kadha wa kadha, huwa wanakutana na vitu vingine. Mahusiano yao yako vizuri, lakini sio kwenye kusainiwa pia ndani ya record label ya Kings Music. Naomba nikuache hapo ukitazama jinsi Rayvanny alivyotoa mafuta siku ya jana pale maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Then ntarudi.
Wanangu inakuwaje? Inakuwaje? Ebana, mimi nawakubali sana wanangu. Mimi hapa kipindi natoka ngoma zangu zilikuwa hazipigwi sana redioni, zimehiti kupitia nyie. Ngoma zangu nyingi zikitoka nyie ndio mnafanya zinahiti. Au sio? Sasa leo kila mtu atakula wese hapa. Kila mtu atapata, mjipange vizuri, taratibu ifuate, kila mtu atapata mafuta, au sio? Naomba nisikie chuma, chuma. Eti katoto pamenoga, tukapandizi za Bukoba, akapandisha bodaboda, akapandisha bodaboda, akapandisha na bajaji, tukichoka kuchuma mboga, sema ah. Twende haya moto, haya twende tetema, tipo tipo tetema, eti tuwewese tetema, eti braza wese tetema. Eh bana, mimi nawapenda sana, tutapigwa picha, tutafanya kila kitu, lakini tuweke mafuta kwanza, au sio? Naomba tusikie kwanza.
Kaka, mimi mwenyewe na bodaboda yangu hapa.
Usiweke pikipiki kwenye foleni, weka sasa foleni tu. Oya bajaji, naomba tupishe hapa, tutoke hapa.
Ndio Tambiko.
Wewe wape waliopo kwenye foleni, waliopo kwenye foleni ndio wape mafuta. Dada, oya,
Hata kwenye tai.
hawa ndio tunawapa mafuta kwenye foleni.
Maxi nyingi, ipe maxi nyingi hiyo. Maxi nyingi. Maxi nyingi hiyo. Vanny boy, Vanny boy. Vanny boy. Vanny boy. Vanny.
Bajaji hizi naomba mtoe hapo tupate njia. Oya mwenye bajaji. Oya, onyesha pita pita tu. Oya, piteni kule nyuma mto. Huku mbele hamtawekewa mafuta wewe. Huku mbele usije. Weka kule. Hivyo ndio shida mpira kidogo wekea mafuta. Watu wako wenye stika hapo hapo. Haya, tunashukuru. Wenye stika kaeni hapo kwenye foleni mwekee mafuta. Wenye stika. Stika za RAYVANNY. Pita, dada pita. Karibu popote ulipo unaitwa. Atibu Bilali pita uende. Mwenye stika aje awekewe mafuta, mwenye stika. Mwenye stika. Oya, kama una stika pita uende. Oya, anko pita, anko pita. Oya, vipi? Haya, mwekee Vanny Boy huyo hapa. Vipi ndio oya? Onetu. Weka wenye stika, weka wenye stika.
Kama unamkubali mwanao nipe. Hii imeenda kupumzika RAYVANNY. Ah, sipumzike, pumzika tufike kwanza leo. Nenda kupumzika. Bado.
Hivyo ndo kuliendanga. Unalipi la kusema juu ya maneno hayo ya Rayvanny? I just drop your comment hapo chini, niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the mic nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa sioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Huwa natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inauma.